Hasa bwana mtazamaji wa Bunia Today TV, wewe kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii tokea jana utaona kuna video, utaona kuna taarifa ambazo zinasambaa za bwana Baltazar. Tunajua wengi sasa hivi mnakutana na hiyo picha hapo ya huyo mwanababa tunaweza kusema, lakini pia yeye ni mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha la taifa la Guinea ya Ikweta, yani ANAF. Sasa bwana Baltazar Ebang Engonga ni mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Amejikuta katika skendo kubwa baada ya mamlaka za sheria kugundua mamia ya video zinazodaiwa kumuonyesha katika hali ya utupu, au tunaweza kusema katika lugha rahisi hali ya aibu. Sasa bwana, video hizo zinadaiwa kuhusisha watu mashuhuri wakiwemo mke wa kaka yake, yani bwana Baltazar. Katika moja wapo ya video hizo anahusishwa kuwemo mke wa kaka yake kabisa, lakini pia anahusishwa kuwemo binamu yake, lakini pia na dada wa rais wa Guinea ya Ikweta, pamoja na wake wa viongozi mbalimbali wa nchi hiyo na ambao pia sio viongozi. Sasa kashfa hiyo ilifichuka wakati wa uchunguzi wa udanganyifu ambapo waendesha mashtaka walipata zaidi ya video 300. Yaani sio video 300, ni zaidi ya video 300. Wengine pia wanaweza kusema, wengine pia wanasema milioni 4 and whatever, lakini inasemekana wamepata zaidi ya video 300 na kwenye kompyuta za bwana huyo, bwana Ebang Engonga, yani hapa namzungumzia Baltazar. Sasa zikimuonyesha matukio yake na wanawake kadhaa wakiwemo waliopo kwenye ndoa, yani wanawake hao wengine walioko kwenye ndoa pamoja na yeye mwanamke wake. Sasa inasemekana video hizo ambazo zilinaswa ofisini kwake, yani hizo video zilinaswa ofisini kwake zikirekodiwa kwa idhini ya wahusika, na sasa zimevuja mitandaoni. Yani kama wewe umepata nafasi labda kuzitazama, maana video zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii, au inasemekana kuwa hizo video zimenaswa ofisini kwake. Yani huyu baba ni tunamwona ni mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha. Sasa hizo video, baadhi ya video alikuwa anachukulia ndani ya ofisi yake yeye mwenyewe, umeona? Ofisini kwake zikirekodiwa kwa idhini ya wahusika. Yani alikuwa anarekodi the way akati anarekodi, lakini wahusika pia walikuwa wanajua kama wanarekodiwa, yani tuseme wahusika wameridhia, umeona? Sasa zimevuja sasa hivi mitandaoni na zimesababisha gumzo kubwa kwenye vyombo vya habari Afrika na nje ya Afrika. Tukisema Guinea ya Ikweta ipo ndani ya Afrika. Sasa hizi video bwana imeleta gumzo kubwa ndani ya Guinea na Afrika kwa ujumla. Na ukizungumzia Tanzania pia ndio gumzo limezidi kuwa kubwa zaidi katika vyombo tofauti tofauti vya habari, lakini pia dunia kiujumla. Sasa bana, makamu wa rais wa Guinea ya Ikweta Teodoro Nguema alitoa tamko kupitia akaunti yake ya Twitter, zamani kama Twitter, sasa hivi akaunti ya X, akilaani vitendo hivyo visivyofaa ndani ya ofisi za serikali. Alisisitiza kuwa mahusiano ya kimapenzi yamepigwa marufuku katika maeneo ya utawala na kuonya kuhusu hatua za kinidhamu kwa watakaokiuka sheria hiyo. Baada ya kugundulika baadhi ya video hizo zimechukuliwa ndani ya ofisi, tunamwona huyu makamu wa rais wa Guinea amekemea vikali na kutaka hatua moja kwa moja ichukuliwe. Sasa kufuatia unyanyasaji ambao umeonekana kwenye mitandao ya kijamii nchini Guinea ya Ikweta katika issue za hivi karibuni, na kwa kukumbusha kwamba wizara zipo kwa ajili ya kazi za utawala kusaidia maendeleo ya nchi, mahusiano ya kimapenzi katika ofisi yamepigwa marufuku. Alisema hivyo Nguema, yani huyo makamu wa rais alisema kufuatia unyanyasaji ambao unaonekana kwenye mitandao ya kijamii nchini Guinea ya Ikweta katika siku za hivi karibuni, kwa kuwakumbusha kwamba wizara zipo kwa ajili ya kazi za utawala kusaidia maendeleo ya nchi, mahusiano ya kimapenzi katika ofisi zimepigwa marufuku na kusisitiza hivyo huyu makamu wa rais. Na ameendelea kwa kusema kuwa hatua za udhibiti tayari zipo na yeyote atakayevunja sheria hii tena atachukuliwa hatua za kinidhamu na kufutwa kazi. Sasa bwana Baltazar Engonga ni nani? Labda kama wewe haumjui, Na sasa hivi tunamuona kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali. Sasa bwana Baltasar Engonga ni mkurugenzi mkuu wa ANIF, yaani ni shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha nchini Guinea ya Ikweta. Sasa kazi yake ni kusimamia uchunguzi wa masuala ya kifedha na kudhibiti shughuli zinazoendelea kupambana na ufisadi wa fedha nchini humo. Sasa bwana Engonga ameoa na wana watoto 6 pamoja na mke wake, na ameshikilia nafasi muhimu katika shirika hilo lenye ushawishi mkubwa wenye uwazi wa uwajibikaji wa kifedha bwana, kama tunavyoona. Sasa baada ya hizo skendo zote, lakini tukamwona huyu mshtakiwa hapa, namzungumzia Baltasar Engonga, ameposti picha ya mke wake kupitia mtandao wa X, zamani unajulikana kama mtandao wa Twitter, na kaposti picha ya mke wake na kuandika caption inayosomeka kuwa "My dear wife, this video going around a Photoshop that is not me. I love you and my family so much and I cannot do such to you and the family." Yani hapa akimsisitiza kuwa au akijihami na kujishuku na kumwambia mke wake kuwa hizo video ambazo zinasambaa kwenye picha ni sio yeye, na anampenda yeye na familia, anawapenda sana na asifanye kitu chochote ndani ya familia. Umeona? Sasa baada ya tuhuma hizo watu wengi wengine wamekuwa wanamshangaa, yani inakuwaje mwanaume mmoja na unasifika kwa video zaidi ya mia ngapi hizo, 300 na. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde wanasema kuwa wale wote waliorekodia wanafukuzwa kazi bwana. Makamu wa Rais wa Ikweta Guinea Teodoro amesema kuwa serikali ya nchi hiyo imewatimua kazini maafisa wa watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwao kati ya wale wanawake zaidi ya 300 na yani 400 huko wameshafika, ambao ni miongoni mwao ambao walirekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF la nchini humo Baltasar Engonga ambaye ana umri wa miaka 54 katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika ofisi za serikali na nyumbani kwa Ebanga. Sasa najiuliza, wamefanya hiko kitendo katika nyumba yake na yeye anaishi na mke wake, sijui labda na nyumba mbili. Sasa bwana Ebanga ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 tayari amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu, wakiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa majeshi wa polisi hiyo. Sasa tunaona bwana Baltasar yeye alikuwa anatumia, yani alikuwa na date. Alikuwa na date, yani anatoka kimapenzi na wake wa watu wakubwa. Yaani nikisema watu wakubwa, watu wakubwa katika serikali yao. Kama hapa tunamwona mke sijui wa mkuu wa majeshi, sijui mke wa rais, mke sijui wa mtoto wa rais. Yaani mambo ni mengi. Sasa endelea kufuatilia Bunia Today TV kwa kukupa update zaidi kuhusiana na bwana Baltasar Engonga. Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare Bunia Today TV kwa more update and information.